Malaika hawachoki, usiku na mchana wanamwambia Bwana unastahili. Wanainama, wanainuka mbele zake wakisema Bwana unastahili. Na sisi watoto wake tena mchana wa leo tunaenda kumwambia Bwana unastahili. Asante Yesu. Unaweza tu ukanyanyua mikono yako mbele za Bwana. Malaika wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wanakuabudu, wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana. Malaika wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wanakuabudu, wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wastahili Bwana. Malaika wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wananyenyekea, wanaimba Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana. Malaika wanaimba Bwana wastahili Bwana.
Oh Baba Yesu mwana wa Mungu uliye hai, wewe ndiwe pekee Bwana unayestahili sifa, heshima na utukufu. Ni wakati mwingine Bwana ambao Yesu tuko mbele zako katika majira haya. Tunayo sababu ya kuliinua na kuliadhimisha jina lako tena, maana ni kwa neema yako, ni kwa uweza wako, ni kwa upendo wako.
Yesu, tunashuka mbele zako katika madhabahu hii Bwana, tukialika uwepo wako na nguvu zako katika madhabahu hii. Kila mmoja Baba atakawe tayari kupokea katika madhabahu hii. Fungua masikio yetu, fungua akili zetu, fungua ufahamu wetu kwa ajili ya kupokea kile ambacho umekiandaa katika madhabahu ya leo. Naomba Yesu kaseme na mioyo yetu. Nasi Baba tunaiweka mioyo yetu wazi mbele zako kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kupokea kile ambacho Baba umekiandaa kwa ajili yetu Bwana. Tunaalika Roho Mtakatifu Bwana akawe pamoja na sisi katika siku ya leo. Tuhudumie Bwana, tunahitaji uweza wako, tunahitaji nguvu zako Bwana. Simama na kila mmoja, achilia Mungu wa mbinguni fahamu zetu, hata yule ambaye Baba amekata tamaa, Baba bado ipo sababu ya kushuka mbele zako. Kuna wengine wanataabika na matatizo yao, kuna wengine wanakuja kwako Baba kama sehemu ya kupokea Baba uzima kupitia madhabahu hii, kupitia neno lako Bwana. Kila mmoja kaondoke akiwa amepokea Baba sehemu yake, kila mmoja kafunguliwe, kila mmoja katakasike. Tunahitaji Mungu wa mbinguni ukatuhudumie Baba siku ya leo. Namleta mjoli wako Baba katika madhabahu hii. Baba atakaposimama katika madhabahu hii, e Mungu sema naye, akawa ni chombo tu cha kupitishia kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya kanisa lako. Kila mmoja Baba, naomba ukafungulie moyo wake.
Narudia tena mara ya pili, na wasalimu kupitia jina la Yesu. Narudia tena mara ya tatu, na wasalimu kupitia jina la Yesu. Na mshukuru Mungu, niliaga kwamba kuwa na semina kule Dar es Salaam, Kurasini Center imefanyikia hapo. Nashukuru Mungu alitupa neema, tulisafiri vizuri, hatukuchoka wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi jana nilichoka sana. Tumetumia masaa zaidi ya 14, ndio maana nilichoka. Lakini wakati wa kwenda tulijiongeza, tukasafiri hapa mpaka Dodoma, Dodoma tukachukua mwendo kasi, kwa hiyo tukafika kama tulikuwa tunatembea tu, kwa hiyo hatukuchoka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, lakini yote kwa yote Mungu ametulinda sana. Tumekuwa na semina elekezi tukiwa na maaskofu wetu wa majimbo yote Tanzania, makatibu wote Tanzania, wahasibu wote Tanzania kwa majimbo yetu. Kwa hiyo tumepata mambo mazuri ambayo tutayashusha mpaka tawini ili tuyapate na mipango ambayo ipo kwa ajili ya kanisa. Na leo napata neema hii ya kusimama mbele ya kanisa. Nataka tuangalie msingi wetu wa neno kutoka katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kutumia muda vizuri au kutumia nyakati unazozipata vizuri, ndio somo letu linaruhusu hilo. Matumizi sahihi ya nyakati. Tumia muda wako vizuri au kuzitumia nyakati zako vizuri. Katika Mhubiri hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza imeandikwa, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Inatosha hiyo mistari. Lakini namna itakavyoondoka, ikiondoka hairudi, itarudi kwa vingine, sio hiyo hela uliyokuwa nayo. Kwa hiyo muda ni kama pesa, ukitumia vibaya hutakuwa nayo utakapohitaji. Utakapokuwa unahitaji jambo fulani kulifanya, muda ambao ulikuwa tayari umeshautumia hautakuwa nao. Pesa uliyokuwa nayo ulitaka kuitumia hautaitumia. Hivyo upo umuhimu wa kujua muda na nyakati. Muda wako ni vizuri ujue, uweze kutumia kwa kutimiza kusudi la Mungu. Duniani tupo kwa ajili ya kusudi la Mungu, na ili utimize lazima ujue nyakati na majira unayopita. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata mfano mmoja ambao umeelezwa katika Agano la Kale, katika Mwanzo sura ya 41. Hata kama hatutasoma nitauelezea. Mfano huu unahusu Wamisri. Mfalme akapata ndoto inayoelezea miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Na hiyo tafsiri alipewa na Yusufu. Alipoitwa bwana ndoto kuja kuitafsiri, akaambiwa ulichokiona tafsiri yake iko hivi: ipo miaka 7 inakuja, hiyo tunaiweka kwenye muda au nyakati ya miaka 7 ambayo itakuwa ni miaka ya kuzalisha. Mtalima, mwenye kulima kadogo atapata vingi. Mwaka wa kwanza, wa pili mpaka 7 itakuwa patashika katika nchi ya Misri, mtazalisha isivyo kawaida. Mfalme anasikiliza, lakini akaambiwa ile miaka 7 uliyoiona ile imekondeana ni miaka 7 ya kulipiza tena, miaka ya ukame, hamtazalisha miaka 7 mingine tena. Jiulize kama ungekuwa ndio mfalme wewe, unapewa tafsiri hizo, hatua gani ambayo ungeifikiria kuifanya? Lakini anayeongea naye ni mpakwa mafuta aliyeenda kama mkimbizi katika nchi hiyo, lakini anaona mbali, na wamepata neema Wamisri kuambiwa taarifa hizo. Nikwambie, kuna vitu vingine unapata neema kujulishwa mambo yajayo. Ukijulishwa mambo yajayo usipuuze. Tunawapuuzaga sana wale watoa taarifa ya hali ya hewa, tunawapuuzaga sana, lakini wakinyesha tuliambiwa kweli mafuriko yameanza, lakini tunawapuuza mno. Kati ya sekta inayopuuzwa ni hiyo, ila huwa inapojibu ndio wanasema kweli walisema mwaka huu ni mvua chache. Na kweli ninapokuambia ni mvua chache kwa Tanzania, toka Tabora mpaka unaingia Dar es Salaam, mimea inalia, inakauka, inasinyaa. Kwa mtu unayeanza kuwaza unaona hakika kuna indicator ya hatari kwa nchi yetu kwa habari ya uzalishaji. Anyway, ngoja niendelee. Yusufu ametoa hizo taarifa na tafsiri hizo ambazo Mungu Ni juu yao kuzifanyia kazi. Mungu wetu mwema aliyepata nafasi ndani ya mfalme akamuuliza, tufanyeje sasa? Umeletewa mambo yajayo, unaulizwa tufanyaje kwa habari ya mambo hayo? Yusufu anasema, nafikiri Mungu alimpa connection kubwa, kamwambia mfalme, katika jambo hili sio la mzaha, sio la mzaha. Miaka 7 hii tutakayozalisha, serikali itengeneze magara makubwa ya kuhifadhi chakula. Tutanunua vyakula kwa wananchi wote. Na alijua hakika kwamba mwananchi akipata vyakula vingi, kwanza nauza kwa bei ya hasara. Wanasema Wasukuma maguzu masese, yaani nguvu ni kama utumwa. Ukiwa na manguvu yako, yani unajivunia hayo manguvu, yani huyahurumii kwa sababu ni kama matumwa kwako. Akawaambia hakika miaka hiyo itakuwa ni miaka ya kukusanya vyakula. Nunua kwa wananchi kule, weka bei ya serikali ukusanye, maana wananchi kule hawana ghala za kuhifadhi. Uliza nani ana ghala ya chakula? Mwingine hata store tu ya chakula hana. Yaani kila akienda kununua kwenye kikapu ndio chakula siku hiyo. Sasa tutakuwa na ghala lini? Alijua ghala hawana. Watakapolima na kupata vyakula hakuna mahali watakapovihifadhi. Akamwambia Yusufu huyo mfalme, tenga mtu atakayesimamia jambo hili. Jambo hili linahitaji fedha, linahitaji nguvu ya rasilimali fedha. Hatutaweza kukusanya vyakula nchi yote na tukatengeneza maghala. Kwa kawaida yule anayekushauri vizuri ndio wa kwanza kumfikiria, bila kujali ni mataifa. Hekima imetoka kwa mataifa, lakini anampa vitu vilivyo vya ukweli. Akasema, mimi nafikiria wewe ndiye utakayeshika kuratibu mambo haya. Wakati mwingine tunagawiana uratibu bila hata, yani unaingia kwenye uratibu lakini hujui hata connection za uratibu. Lakini mfalme amemuona mawazo alionayo ni ya ucoordinator. Tutakusanya vyakula vyote tutakavyovinunua kwa wananchi, tutaviweka kwenye ghala. Akilini mwake ameshajenga na ghala tayari, na anaona namna anavyokusanya katika mikoa yote katika nchi ya Misri. Anaona anavyoingia vijijini kutafuta vyakula, lakini lengo ni kufanikisha miaka 7 wakusanye. Ni nyakati walizitambua. Ukijua wakati unaweza ukautumia vizuri, wakati huo ukakupa matokeo chanya. Wasingelijua wakati wa mafanikio, pengine wangepata kuzalisha, lakini wakatumia vibaya. Miaka 7 wakakusanya. Mungu akawapa neema ya miaka 7 kuzalisha. Kukawa na mpishe pishe huku na kule, lakini wanafukuzana na miaka 7. Ngoja niseme kidogo. Katika muda kwa mtu anayesimamia kitu kinachotaka kitoke kimpatie matokeo chanya, anacheza na muda. Muda wao walijua ni miaka 7. Kwa hiyo ukusanyaji wao ulikuwa ni wa haraka ili Miaka 7 isipite. Jua na wewe kusudi la Mungu ndani yako. Mahali ulipo, inawezekana kuna jambo ambalo unalisimamia, pengine wakati umefika jambo hilo ulimalize, jambo hilo liko ukingoni ulimalize. Lakini kama hutafukuzana na muda huo ulionao, hutafanya kwa bidii ili ulimalize jambo lililo mbele yako, unaweza ukapita katika miaka hiyo bila kulimaliza. Kwa sababu gani? Hujaweka mipango yako ya kukusudia miaka hiyo likamilike. Inasikitisha sana mtu ukimuuliza, hivi mwaka huu umejipangaje wewe? Mwaka huu yaani tupo tu, Mungu atatengeneza njia. Jana nasubiri atengenezewe njia na Bwana. Mungu amekupa akili pia wewe, tengeneza mipango yako, mshirikishe kwenye mipango yako, ili mipango yako iwekee muda fulani wa kukamilisha. Na Bwana unamwambia Bwana, katika hili usinipite. Tunapoimba wimbo usinipite Mwokozi, wewe unaongezea usinipite Mwokozi katika hili mwaka huu. Na yule mwimbaji anasema mwaka huu usinipite, unalitaja lile jambo ambalo unasema mwaka huu usinipite, kwa sababu unafukuzana na muda. Baada ya miaka 7, sio utani, Misri ilikuwa na maghala yamejaa vizuri vyakula. Anaambiwa mfalme, siwe na hofu, Wamisri watakula, Wamisri hawatakufa njaa. Na hii akiba tuliyoweka sio kwa Wamisri tu, kuna mataifa yatapona hapa. Anaona mbele, anaona kuna mataifa yanakuja kupona. Haleluya. Ilipoisha miaka 7, ukaja wakati wa uhaba wa mvua. Uhaba wa mvua, hawakuzalisha miaka 7. Hebu jiulize wewe, miaka 7 ije Tanzania usizalishe. Hata yule ambaye hajajifunza kuiba ataiba. Atatamani akaibe kwa mtu aliye na debe moja angalau apate chakula. Inakataka tu mwaka mmoja watu wanayumba. Miaka miwili mvua ikiwa ya shida shida, unaona watu kilio. Miaka 7 ikakatika, na haikuwa Misri tu, na nchi zingine mvua ikawa haipo, mpaka kule kwao na Yusufu nako kukawa na njaa kubwa kubwa. Baba yao anawaambia, nasikia Misri kuna chakula, hebu wanangu, wewe nyinyi ni timu nzuri sana, nendeni mkaniletee chakula, mkaangalie chakula huko. Wanaambiwa waende Misri kwa sababu kule kuna mtu ambaye amesimamia lengo, alikimbizana na nyakati. Wakati ulipofika wa miaka 7, hiyo ilikuwa ni miaka ya kuteseka, lakini Wamisri walikula na fursa zikatokea, wa mataifa yakawa yanakuja kupata chakula, wanawauzia. Mahali penye shida ndipo fursa huwa zinatokea. Unapoiombea shida fulani, ombea pia na njia ya kutoka kwenye shida hiyo. Panapokuwa na njaa, kuna fursa ipo mahali pale. Ndio maana hata huyo aliyetengeneza maji ya kwenye chupa alituona tunavyotaabika.
Yaani kuna watu wanatumia akili kwenda na nyakati. Miaka ile ya 70, 80, 90, ukimwambia maji unamuuzia maji, atakuona wa ajabu sana. Maji unaniuzia maji, maji ya Mungu, tunaita maji ya Mungu niuzie, atakuona wa ajabu. Lakini sasa hivi unazitoa wewe mwenyewe, nipe ya 1000, nipe ya 500, unazitoa wewe mwenyewe. Nyakati, watu wanacheza na nyakati. Zinapokuja nyakati zenye shida, anaingia mahali pale kama fursa. Mungu wetu asifiwe sana. Wewe unaona wamejazana kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, wale wanahitaji maji, peleka maji, ndio fursa. Dar es Salaam unaweza kumaliza sijui machupa mangapi, halafu unashangaa sijui yanatokea wapi, maana hauendi msalani, sijui yanatokea kwenye jasho. Unamaliza lichupa hili, unatembea kidogo tena unataka lingine tena, na hivyo kutoka shamba huku, yaani jasho ni kama kawaida. Kwa hiyo utapiga maji. Kwa hiyo hela ya maji iandae tu, na sio ya kwenda kuomba nichotee humo maji ninywe. Hamna, ni fursa. Misri ikatengeneza fursa ya chakula. Ni kwa sababu gani? Walicheza na nyakati, walijua wakati wa kuzalisha na walijua wakati wa uhitaji utakapokuja, wakatengeneza mkakati wa kuwapitisha wakati wa shida. Una mikakati gani juu ya maisha yako? Wengine mnasoma, una mkakati gani juu ya masomo yako? Una mkakati gani? Umejiwekea lengo gani mwaka huu? Kweli yawezekana ndio wewe unayetarajiwa kumaliza kuhitimu. Je, unaona mbele yako kuna uhitimu wenye kufaulu? Na kama upo, umejiandaaje? Bwana atatenda tu. Bwana atatenda. Kuna hatua za kufanya. Kama ni kusoma, soma. Miaka 7 ikawa ni ya fursa kwa ajili ya Wamisri. Ni kwa sababu gani? Walijua nyakati na walifukuzana na nyakati hizo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Biblia inataja alipoanza kazi haikuchukua miaka zaidi ya miaka mitatu na nusu. Mitatu na nusu. Lakini hiyo miaka mitatu na nusu ilikuwa ni kazi ya kuandaa kanisa. Mungu wetu asifiwe. Sisi hapa tuna miaka mingapi tunalijenga hili? Tuna miaka ya kutosha. Lakini Yesu wakati anaandaa kanisa la kwanza, kazi alipoianza ilikuwa ni kuandaa kanisa, kuandaa mitume anaowaacha ili awekeze ndani yao. Miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo mitume kama ni chuoni, miaka 3 ilikuwa ni ya chuoni. Yesu anatembea nao, anawaonyesha mambo ya kufanya. Leo umri wa Mkristo wa miaka 3.5 unaweza ukahesabu kama ni mtoto mchanga. Ni kwa sababu gani? Hawi karibu na mwalimu wake. Walikuwa Bennett na Yesu wanajua, na Yesu alijua ya kwamba sina muda wa kukaa mrefu, ni lazima nifanye juu chini kuwekeza ndani ya mitume. Alikuwa anafanya kazi masaa yote. Alifukuzana na nini? Na muda. Muda una limiti. Unajua tunapita kwenye maeneo mengi. Unaweza tunaanza utotoni. Unazaliwa, unategemea malezi ya mama watakavyokulea. Wakati mwingine tuajali tunatokea, wamesababisha wazazi ucareless wake.
Anapika hapo, anamwacha, anaenda kule, katoto kanatembea, kanaangusha vijiko, kanamwagikiwa maji. Huo ni uzembe wa mzazi, lakini ndio maisha yanaenda. Inafika wakati anakuwa kijana, anaanza kujitambua kwamba ni kijana. Wakati mwingine anasikiliza mawazo ya wazazi, akitoka tena anasikiliza hata ya marafiki huko. Ni ujana huo. Ni wakati au ni muda wake wa kuwa kijana. Ukimwambia watoto mpite mbele, hatapita yeye. Watoto wote mpita hapa mbele, yeye atasema mimi sio mtoto, mimi ni kijana. Ni kwa sababu gani? Umri wake ni muda wake huo wa kuitwa kijana. Tafika wakati kijana ataanza kuona sasa, mimi nasikia huwa wanaoa na kuolewa, nasikia na naona hata baba na yeye ana mke, hata mama na yeye ameolewa, hivi na mimi si ndio nataka na mimi. Anaanza kale kama wazo hako kule. Alipokuwa mtoto alikuwa hawazi hilo hata kidogo. Stage hizo zina wakati wake, wakati wa makuzi yanatofautiana. Baadaye anaamua aoe, anaanzisha familia yake. Anasema kumbe ukiwa na familia tena kuna majukumu haya. Tulitaka wewe mwenyewe. Familia umeianza. Wakisema wale waliooa wote wabaki, anabaki. Lakini kijana mwingine ambaye hajaoa ni mkubwa umri kuliko yule aliyeoa, unamwona amenyanyuka ameenda. Ni kwa sababu gani? Bado anatembea kwenye ujana. Hata kama umri wamezidiana na aliyeoa, sisi tunahesabu tunataka aliyeoa. Umri wake umefikia huo, tunamtaka tuonane naye. Baadaye unaingia kwenye uzee. Uzee nilikuwa nasema hivi ni nusu fainali. Nusu fainali uzee. Nilianza kutambua kwenye pilika pilika hizi za kufanya kazi vijijini. Kila nikienda vijijini na nikiwa na wenzangu, naona mimi shikamoo nyingi sana. Naangalia wenzangu tulionao kwenye timu, tumejazana kwenye cruiser, hawapewi shikamoo. Nini hii? Shikamoo mzee, shikamoo mzee. Shika huku nikasema labda hiki ndio kinawatisha. Ngoja nijaribu kunyoa. Nikanyoa, bado tu shikamoo zikanifuata. Baadaye nikaja kumwambia mama siku moja, hii mama, naona sasa nimezeeka. Kwani ulikuwa hujui? Nilikuwa sijui. Kote ninakopita naambia shikamoo mzee, shikamoo mzee, shikamoo mzee. Nikakubali uzee sasa. Uzee sio wa kuomba, kutoa application, jamani mimi mniite mimi mzee hapa. Utakuja tutaitwa automatic. Watakuita na hawakuonei ni kweli ni mzee. Hata utabadilisha tu nywele. Siku moja nilibadilisha hapa nikaacha. Nilijaribu nikamwibia mama nikaweka hivi. Nilipofika sasa huwa napenda kujishika hivi. Nikajishika nikakuta na masizi mikononi. Nikasema, nini tena hii? Sikugundua mapema. Sijui nimeshika manini, nikafuta tena. Nikanani tena hivi, nikakuta na huku. Nikasema ule wizi wangu. Nikasema Bwana niacha nibaki hivyo. Uzee ni wakati wake, majira yake. Kuna maeneo unaolazimishwa na Mungu uende. Kuna maeneo ambayo wewe mwenyewe unaweka kwenye plani yako. Mipango ya kimaendeleo ni plani yako. Mipango ya kukutoa mahali ulipo wewe ni kujiwekea muda wako. Kuna watumishi kama mpo humu mnisamehe, lakini sijafika nyumbani kwenu, ingawa mwaka huu yawezekana nikafika, hata kama huo umepanga huko kwenye nyumba yako, lakini yawezekana nikafika tu. Kuna watu wanajisahau eti mpaka anafikia umri wa kustaafu Hana kibanda cha kuishi na anaitwa mtumishi wa serikali. Anasema kila mwaka hela haitoshi, na haitatosha. Hela ile umepimiwa ile uimalize. Yaani walivyo wajanja, serikali imekupimia kabisa kwamba kipimo hiki ule umalize, ili baadaye uendelee kuwa muhitaji. Sasa ili uondoke huko, ni mipango yako sasa ikutoe. Leo ningekuwa naongea uchumi, leo ningekuongezea kadozi kidogo. Anza kuwekeza kiwango hata kidogo. Yawezekana Mungu anakushangaa kukuona bado umepanga kwenye nyumba. Anasema mimi sihusiki kwenye swala la nyumba, sihusiki, hilo ni la kwako. Siku nyingi nimetaka uwe na nyumba lakini hutaki. Unazunguka tu, ukitupata tu hela chips, ukitupata tu hela soda. Lakini Bwana anasema mbona tu hela unatupata uto? Kwa nini usijiongeze ukafanya kitu? Mzee Ngoma, wapo wanastaafu ndugu yangu, hata kajumba hamna, anafukuzwa kwenye nyumba ya serikali. Mimi niligoma kwenda kwenye nyumba ya serikali, ipo pale cheo pale. Niwaambia mimi siendi huko. Nikienda mkinipa uhamisho tena nibebe mizigo. Siendi. Sasa nitatafuta nesi atakaa. Ni kwa sababu nitaka na mimi nijue tu kwamba nina kwangu. Yesu asifiwe. Muda ni wa muhimu sana, tukimbizane nao. Danieli akiwa Babeli, walitabiriwa ya kwamba nyinyi Waisraeli, nyinyi ukorofi korofi wenu kumsahau Mungu, na ruhusu mchukuliwe kuwa mateka, mtaenda kuwa mateka Babeli, na miaka ikatajwa, miaka 70 mtakaa huko. Wakatupwa kweli kule. Sio kwamba Mungu aliwachukia, alitaka wapite kwenye maeneo ya kumkumbusha wamkumbuke Mungu. Kuna maeneo umepita sio kwa bahati mbaya, ni Mungu alitaka akukumbushe, akukumbushe ili urudi haraka. Kuna maeneo sio yako sahihi, sio yako, umepita, lakini Bwana anataka kukumbusha, kurudisha. Akuminye kidogo, aminye mapato yako kidogo, aminye kwanza afya yako kidogo, lakini anataka urudi kwa lengo lake. Wakakaa kule, walipokaa kule wakaonekana kama wanataka kususia nchi ya utumwa hii, wakataka wasifanye kazi yoyote ile. Mungu akawaambia, hiyo nchi kwanza muiombee amani, maana hamtoki, sio leo. Msifikiri mmeenda utumwani Babeli mtakaa miaka miwili mitatu, mtakaa kule miaka ya kutosha. Kama ni maendeleo fanyeni, kama ni kujenga jengeni, kama ni kuzaana mzaane. Waliambiwa hivyo kwa sababu miaka walioambiwa ni miaka 70, sio michache. Wangeamua hatutaki hata kuzaana, tuone sasa Mungu atakavyo, taifa lisingeongezeka. Walikubaliwa waendelee kufanya maendeleo yote ili waishi kwa amani. Na wakati wakiwa huko utumwani, majira yao yalikuwa yameandikwa miaka 70. Nani sasa wa kukumbuka miaka 70 ni kizazi na kizazi. Danieli katika kuvisoma soma vitabu akakutana na hiyo ahadi, tumeahidiwa miaka 70 tutarudi. Na huo ulikuwa ni mwaka karibu wa 68, imebaki miaka miwili wafikishe 70. Akasema kumbe mpango mkakati uanze, nianze kwa maombi kumuuliza Miaka ile iliyonenwa. Danieli, Mungu akampa neema ya kuijua. Kuna neema itakayokufanya ujue mahali ulipo ni sahihi au sio sahihi. Neema hiyo inapokuja kwako, unasema kumbe siko sahihi hapa nilipopanga, kumbe siko sahihi kwa biashara nilionayo hii, nilipaswa niwe na biashara nyingine kubwa. Kuna watu humu mna biashara ambayo pengine Mungu alitaka iwe biashara nyingine kubwa. Kuna vitu ambavyo vinazuia, labda nivitaje kidogo kabla sija, kwa vile nimegusia hiyo. Kuna vitu ambavyo pia huwa vinaweza vikasababisha mtu abaki mahali alipo hata kama Bwana anataka aondoke. Ile roho ya kusitasita, hivyo ni vitu vinavyokufanya ubaki mahali ambapo sio sahihi. Roho ya kusitasita, hii nifanye mawazo mawili. Ndio maana hata Yesu akasema, mimi sipendi watu wenye kauli mbili. Ukiamua kufanya fanya. Kuthubutu. Wale wanaoogopa kuthubutu wanaweza wasifanye kile ambacho Bwana anataka mkifanye, ile utoke mahali ulipo. Thubutu. Tunaachana hapo sasa. Kuthubutu ni kule kuhatarisha, hata kama ni mtaji wako unauhatarisha riski ya mtaji wako. Unasema acha nithubutu kufanya hivi, acha nithubutu kuwekeza. Alialikwa pale kwenye semina wale wa UTT uwekezaji wale. Walipoanza kufundisha nikasema ngoja na mimi nisikilize vizuri. Nikasikiliza, nikasikiliza mpaka mwisho. Naona watu wanashangilia tu. Nikasema, au mimi sielewi? Nikasema sasa hii kama sielewi, ngoja tumalize nimkute tueleweshe darasa la mmoja mmoja, maana hata darasa la mmoja mmoja na yenyewe ni zuri. Nikaenda kukaa naye, akanieleza. Baadaye nilipomaliza nikaenda kwa mtu aliyewekeza, mmoja wapo wa watumishi wapo hapa Tabora tulikuwa nao huko. Akasema, kwani wewe hujawekeza? Ningelijua wapi ni UTT? Nifikiri ni UTT tu. Ningelijua wapi Tabora kwani lipo? Akaniambia, yaani wewe huku ndio kumekucha. Nafikiri nani kina Alex wanalijua ni UTT hilo vizuri. Nikasema basi na mimi nathubutu. Nikasema haya, nikaenda vidokumenti vyangu nikavipeleka pale, nikafungua, nikamwambia mwezi wa 3 nitasoma huko. Nataka na mimi nithubutu kwa sababu ya kile ambacho nimeelezwa sijakiona, lakini nataka nikione. Na walisema ukikiona hutakiacha. Sasa nikikiona siku hiyo nitakuja niwaeleze na nyinyi sasa. Sasa hivi kwanza nisiwaingizie hilo. Naweza mkawa umeenda kwenye utitiri, sio kwenye UTT. Uwekezaji ni uthubutu. Ukiona hao wanaowekeza mamiradi makubwa amethubutu kuweka. Mwingine anawekeza hajui hata nani atapanga. Mwingine anajenga majumba hajui nani atapanga. Matokeo yake labda anakuja kupanga kwenye nyumba ni mtu anayeuza nani biashara ndogo ndogo, kodi inakuwa ni kusukumana na kukimbizana. Lakini ndio uthubutu huo. Haleluya. Kuna ndugu mmoja wana wa Isakari, ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Nyakati, mambo ya nyakati, ilikuwa ni kabila la Isakari lilikuwa ni la watu linalojua, lenye akili sana na linajua nyakati na majira. Kwa hiyo hilo lilikuwa linatumika sana kutambua wakati tulionao ni upi, ni wa kufanya nini.
Na lilisaidia taifa ili wasipitilize. Kuna maeneo unabaki mahali ulipo sio mahali pako, na eneo unalotakiwa uondoke, kama hutaondoka utaona mambo yako yanadumaa, maana sio mahali pake. Maisha haya ya kuendelea mbele ni sawa na gia, wale mnaotumia manual. Ukiweka namba 1, ukikanyaga, sasa wale ambao hawajaendesha hata kuendesha, basi tuende hivyo hivyo, tutaelewana huko mbele ya safari. Ukikanyaga basi mtakuwa unasikia mlio wa gari unakudai uingize gia ya pili. Unaingiza gia ya pili, unakanyaga moto kwa vile barabara imenyoka, unaona inakudai ili uende spidi, inakudai tena, peleka ya tatu. Unafika ya tatu, unaona bado unataka mwendo uende, inakudai tena, mlio unakudai, unapeleka ya nne. Hata ndugu mmoja alifundishwa, yeye akaishia tatu. Ndugu yangu, gari akiweka namba 3 na yuko kwenye barabara imenyoka na anakanyaga tu mafuta kwa namba 3, inaungurumaje? Utaisikia hata kama uko benki kule ya NBC. Mungurumo wake mkali unamwambia Bwana, sio hapa, nipeleke mbele. Sasa kuna watu wamekaa kwenye gia namba 1, lakini Bwana anataka uende kwenye gia namba 2. Biashara yako ulionayo, Bwana anataka uende kwenye gia namba 2. Unasoma lakini bado unadaiwa mbele yako, kuna kozi nyingine ambayo Bwana anataka uende. Mungu wetu apewe sifa. Oh. Faida za kujua nyakati. Ukijua nyakati unaweza ukapanga mipango yako inayolingana na muda wake. Napanga muda wa mipango yako. Nataka mwaka huu nijenge msingi. Unapanga mpango wako na baadaye unakuwa na muda wa kuupitia. Je, nimefanikiwa? Unajipima. Unakuwa na jambo la kusema, katika mwaka huu Mungu amenisaidia hiki. Nataka leo wakati tunapoendelea kuongea, kama kuna jambo ambalo umelipanga mwaka huu, kama una notebook mahali ulipo na umeshaanza kuliombea, nataka tuliombee tena leo. Na kama hujaliandika, liandike. Bwana, katika mwaka huu nina mpango huu, na Bwana akupe uaminifu wa kutembea katika hilo. Tusiwe na mipango isiyotekelezeka. Muda tulionao ni mfupi. Ningekuwa naongelea muda wa kunyakuliwa kwa kanisa, ningekuambia na muda tulionao ni wakati wa tahadhari. Mmepigwa tahadhari kwamba mjiandae wakati wowote Bwana atakuja. Sasa nikikwambia hivyo, utarudi nyuma kwenye maendeleo yako pia. Utasema Bwana yuko tayari kuja, kwa hiyo hata nyumba sijengi. Bwana yuko tayari kuja, kwa hiyo hata maduka sasa ninatosha. Nasema ya kwamba Bwana, katika mwaka huu lile uliloliweka kama kipaumbele, nataka niliombee liwe practice kwako. Hii leo tunataka tufanye field work. Tunaifanya hii, lakini tuone matokeo gani yatatokea. Jiwekee, kama hujaandika kwenye notebook, andika. Muda mfupi nataka tuombe Mungu katika hilo. Mimi silioni, lakini Baba wa mbinguni analiona. Kama kuna gia namba 2, anataka uende kwenye gia namba 2.
Hata watumishi huwa tunasahauliwa. Unakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, upandi daraja, eti faili ya walioni. Si ukitimba huo tu. Maafisa utumishi kweli humo hampo. Mimi wakati nafikia baa, ukisema baa kwa watumishi wanajua, yani hapa haupandishiki tena, yani mpaka wanahitaji ukasome tena upya. Nikakuta wenzangu tulioanza nao kazi bado wako kwenye daraja la D. Kisa tu kutokujua pia nini sheria za kazi na haki za mtumishi. Ukijua haki ya mtumishi ni sawa na kujua ahadi za kwenye Biblia. Haki za mtumishi zimeandikwa kwa watumishi, lakini unaweza ukaishi ukafanya kazi hujui haki yako ya utumishi. Wewe unasikia vipi mwaka huu jina waliopandishwa cheo? Hii mimi hamna, watanikumbuka tu. Ngoja ngoja nitawapeleka kwa Bwana. Lakini kuna haki za msingi unaweza ukauliza. Kamwambia afisa utumishi, katibu, mbona sielewi elewi na miaka 5 sasa sijapanda cheo. Unasema kweli? Mimi ni mwenyekiti wa wafanyakazi serikali za mitaa, wilaya. Huwa tukienda kwenye baraza nikiangalia tu orodha ya wanaopanda vyeo, natawanya kwa wanachama wangu wote walioko chini ya mkurugenzi, natawanya, nawauliza, angalia jina lako kama alipo na unastahili, nipe jina hilo, maana nimewekwa ili nikuwakilishe. Nipe jina hilo nilipeleke. Wengine tumewasaidia kwa namna hiyo. Sasa mbona mimi kweli na mwaka huu sijaliona? Nani jina lako hili? Ulipanda lini? Mwaka fulani. Una sifa za kusoma, unapeleka anapanda. Una ahadi za kwenye Biblia hauzijui, utambana wapi Yesu? Kuna vitu ambavyo Bwana anataka mahali ulipo utoke, uvijui. Sasa unaona kama mko wa hivi tu wote. Yesu asifiwe. Kanipa nafasi ya kuabudu kidogo, nitaenda kuomba Mungu. Wale tutakaoomba nao, weka unoti jambo ambalo umetaka lifanyike, umetaka lifanyike ndani ya mwaka huu. Weka alama katika notebook yako, na utaendelea kumdai, na mimi nitaomba pamoja na wewe katika siku ya leo. Oh, tumekaa mahali pamoja bila kumuvu kwa sababu hatujui hatua iliyo mbele yetu, lakini Bwana ametujulisha. Moyoni mwako unashuhudiwa jambo fulani ambalo hukupaswa uwe nalo mahali hapo, hukupaswa ubaki mahali hapo, hukupaswa hata cheo ulichonacho uwe nacho hicho, ulipaswa kiwe kingine kabisa, lakini kuna watu mbele kule wamezuia, lakini Bwana wa mbingu na nchi yupo tayari kutusaidia. Wakati tunaabudu, nikuombe wewe ambaye una jambo ambalo unataka tuombe Mungu, utakuja. Utatumia mstari huu wa mbele, lakini nyuma, ili tusiwe na muda mwingine wa kuita, nyuma watakaa wale walio na mahitaji ya kuumwa, ili Mungu atusaidie. Si wakati wako wa kuendelea kubaki katika shida hiyo. Bwana anataka kufungue. Karibu sana.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Andika kwenye notebook yako, lakini notebook ya moyoni mwako iandike hili jambo unaloliombea leo, ukaone mapokeo chanya, ukathubutu kufanya, kwa sababu Bwana atalisimamia. Mtumishi wa Bwana tulioko mahali hapa, tuelekeze mikono kwa watu hawa, lakini kanisa pia tuendelee kusimama, elekeza mikono madhabahuni. Wenzetu hawa, kuna jambo ambalo Mungu anataka alifanye, ni kwa utukufu wa Bwana. Ni furaha yetu kuona ndugu hawa wanainuliwa kwa jambo fulani ambalo wameliweka mioyoni mwao. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote, wewe ni mfalme na Bwana wetu wa majeshi. Tunaposema Bwana wa majeshi, ni Bwana mpiganaji, maana katika kila hila na katika kila majeshi yanayokwamisha mambo yetu, wewe Yesu unasimama mbele yetu. Katika jina la Yesu nawaleta kanisa lako hawa Baba, katikati yao Yesu, kuna jambo ambalo wameliweka moyoni mwao, wanatamani ulitimize Bwana, wanatamani wakuone Bwana katika hilo. Nami naungana nao Bwana, nami naungana nao, nawaunganisha na madhabahu hii, nawaunganisha na madhabahu ya mbinguni. Ukutane Bwana nao, kutana nao katika kona ile ambao wanaona kama watatoka. Bwana, ni muda wao sahihi wa kutoka sasa. Yesu aliye hai, Yesu aliye hai. Yawezekana wamezombewa, wameonekana ni duni, lakini wakati wa kutoka ni wakati huu sasa. Achilia neema yako, achilia neema yako, neema aliyoipata Danieli ya kujua nyakati za kukaa utumwani zimeisha, iwe neema juu yao. Wamejua mahali walipo sio sahihi. Inua Bwana jibu la kimungu juu yao. Nasimama kinyume na kila aina ya vikwazo, roho ya kusitasita, roho ya kusitasita ishindwe katika jina la Yesu. Wape roho ya uthubutu, roho ya uthubutu, hawataangamia bali utakuwa pamoja nao. Yesu ni hai, Yesu ni hai. Oh, misiba yao naileta kwako Bwana, kutindikiwa kwao naileta kwako Bwana. Oh, Bwana wa mabwana, weka uthubutu ndani yao, weka uthubutu ndani yao. Neema yako yatosha. Asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa mabwana. Mzigo walionao Yesu upokee katika jina la Yesu. Mipango walioipanga Bwana ukaitimilize. Oh Yesu aliye hai, tunapanga mipango, tunapokushirikisha Baba, tunaona unaitimiza. Timiza Bwana, timiza kwa mama huyu, timiza kwa binti huyu, timiza kwa watoto hawa, timiza kwa baba huyu, timiza kwa kanisa lako. Shukuru maana wewe ni mwaminifu. Ulipanga leo iwe siku yetu ya kuwasilisha kile ambacho Bwana tunakisimamia mwaka huu ukifanye, nasi tumekileta kwako katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Oh, aliye mgonjwa nyosha mkono wako, unayeumwa nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Ukiweza mtumishi wa Mungu kafika kwa walionyosha mkono itakuwa ni bora sana. Mtumishi wa Mungu mmoja mmoja naweza kafika kaweka mikono juu ya huyu au ili watakapoondoka waondoke pamoja. Nataka kuomba kwa ajili yao, na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaiona mikono hiyo iliyonyoshwa inaashiria ya kwamba wana uhitaji katika miili yao, afya zao, kwa jina la Yesu aliye hai. Tumekuja kukuabudu, tumekuja kukuabudu, lakini tukutane na uponyaji wako, tukutane na kufunguliwa, tukutane na kuachiliwa huru kwa jina la Yesu.
Magonjwa ni utumwa, magonjwa ni vifungo, katika jina la Yesu. Achilia roho ya uzima, achilia roho ya uzima. Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, kila kilichofunga katika mwili wake, kila aina ya mifumo iliyoharibika na itengeneza roho ya uumbaji, tengeneze katika jina la Yesu aliye hai. Baba uishie milele, Yesu aliye hai, ponya watoto wako wa kike na wa kiume, rejesha afya tena, rejesha afya tele katika jina la Yesu. Maumivu katika tumbo, maumivu katika tumbo, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana uponyaye. Oh, sifa na utukufu ni zako. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu.